Yes. Wakati anaendelea kumwambia Elisha alijua leo bosi wangu sio bosi tena. Sikiliza mitihani inapoanza, anamwambia Elisha, baki hapa, mimi naenda sehemu fulani ili kusudi nikakutana na watu kule, Bwana amenituma. Jamaa alishasoma mchezo, anaambia Bwana, kama Bwana aishivyo, tunaenda wote, iwe jua iwe mvua, tunaenda wote. Wameenda Betheli, anasema Bwana tena ameniagiza niende Yordani, wewe lazima nikuache hapa. Jamaa alishasoma mchezo kwamba kule kule sasa kinatokea vitu nikakosa baraka. Anaambia mzee, kama Bwana aishivyo, ndivyo tunaenda wote. Anasema tena kutoka pale tunapita kaniagiza sehemu fulani, wala nyingine huko wanaangalia. Anaenda pale tena anamwambia Bwana kama aishivyo, lakini kwenye kung'ang'ania huko huko pia na hiyo baraka. Sikiliza vizuri, wanakuja tena wapinzani, sio kwamba wao walipookoka kila mtu alifurahi. Watu wengine mpaka leo wanakucheka, watu wengine mpaka leo wanakusema, mpaka leo wanauliza kuhusu ukristo wako, wanamwambia wewe unajua kabisa kwamba leo Eliya sio bosi wako. Anasema mimi najua, nyamazeni, msinitingishe, msinitoe kwenye reli. Halo, taelewa. Wameenda nafika mahali sasa, anasema baba, mimi nilikuwa nakutenga sana, lakini imefika saa mimi natakiwa kuomba. Omba neno lolote lolote nikutendee, nikuachie. Kwenye kuomba hapo sasa, Wakristo wengi tulikuwa tunaomba bila utaratibu, tunaomba vitu tunavyotaka sisi, hatuombi kutaka kazi, tunaomba tu baraka, tunataka tu tubarikiwe. Ila tukisema tupewe kazi na majukumu tunakimbia. Ndio maana tunaleta kila siku kwa mchungaji yeye atuombee, lakini sisi kugusa hatuwezi, kwa sababu tunapenda kupewa tu. Elisha akaomba kazi kwamba roho yako iwe maradufu kwangu. Akamwambia umeomba ombi gumu, ila sharti ni moja, kama utaniona wakati natwaliwa umeipata, haujaniona upati. Unakuja mtihani wa mwingine tena mkubwa zaidi hata ya ile aliyokuwa anamwambia twende huku. Ingekuwa ni wewe wanakuhamisha leo hapa, leo wanakuhamisha hapa, leo wanakuhamisha hapa. Ungesema Bwana, nimechoka, naendaga utanikuta. Kumbe kuna siri kwenye kung'ang'ania. Alipong'ang'ania kwamba kama Bwana aishivyo nitaenda na wewe, iwe ni mashariki iwe ni magharibi, nitaenda na wewe, sikuachi. Anakutana sasa pale na kikwazo kingine. Sisi wote kwenye maisha ya kawaida tunajua upepo ukiinuka, hata tu kimbunga, huwezi ukatoa macho yako hivi ukaona. Wote tunafunikaje macho? Cha kwanza unafunika macho, vumbi sikuingie. Lakini anakutana na sharti, ambia hivi, ukiniona wakati naondoka umepata. Biblia inasema kwanza, cha kwanza wakatengwa, Elisha huku, Eliya kule, katikati ukapigwa upepo, jamaa ameng'ang'ania, yanakuja masofti, anatoa jicho tu hivi, mchanga anatoa, lakini lazima sharti amuone Eliya anavyopaa. Halo, kuna mtu ananielewa? Alivyomuona tu akafanikiwa. Biblia inasema akalia kilio kikuu, baba yangu. Kwa nini? Kwa sababu hata muona tena, kaondoka. Lakini Biblia inasema vazi la Eliya likashuka likamshukia Elisha. Toka saa ile ile Elisha akuwa yule yule. Baada ya kuvuka mle mto, tumesoma pale, maji yalipigwa ndio wakavuka, na aliyapiga tena yakarudi, na kurudi kule alikotoka anatakiwa avuke kwenye yale maji. Biblia inasema pale chini, Elisha muujiza wa kwanza ndio kuchukua ile vazi akapiga maji akafanya je? Alibarikiwa kubarikiwa. Asingeng'ang'ania angepata baraka, lakini aling'ang'ania. Mara ngapi kwenye biashara yako wewe umeng'ang'ania, umebaki na utulivu wako kwamba mimi leo ni muuza mchicha, jamii yote ya Maji Moto ilijua mimi ni muuza mchicha. Leo mchicha, nyanya, maembe vinaoza, unarudi huku, Bwana umeniacha, umeng'ang'ania. Hivi kuna mtu ananielewa? Leo fundi ujenzi, kesho tunakuona unafagia vibarua shambani, mara ukafagia barabarani, eti mimi ni mpambanaji. Acha ushamba wewe, Wajanja wote wanang'ang'aniaga kazi moja. Hii kazi nakuomba Mungu unibariki kwenye hii kazi. Ee Mungu, kazi yangu mimi ni muuza mboga mboga, lakini kwenye hii kazi Bwana naomba unisaidie. Dada unafanya nini? Unafanya kazi gani? Wewe unang'ang'ania kazi gani? Mimi nikipata 300,000 ndio nataka nifungue lebo, alafu na vingoja na ngapi vile niwe nakopesha, alafu na rasta rasta. Kumbe biashara hiyo haikutaki. Kinachokutaka wewe ni kwenda kuuza matunda mtaani upate hela. Unaweza kuwa unataka kazi, kazi haikutaki, ila kazi inayokutaka wewe kufanikisha ni nyingine, lakini kwa sababu ya kutokutulia. Leo umekuja wahubiri TAG, umeshaenda. Umekuja Modern, umeenda. Umekuja Assemblies, umeenda. Umeenda. Baba zako ni wangapi wewe? Lazima ung'ang'anie imani yako. Mimi ni FPC, yes. Baba yangu wa kiroho wa zamani, good. Alafu Yesu ndani yangu, nina keshi fresh, maisha yanaenda. Sasa leo unazungura imani, maana mimi pale kanisani hakuna moto. Wewe ndio tena sio moto, wewe sio moto, hata moshi hauna. Wewe ndio hata moshi hauna. Kuna moto na kuna moshi, wewe ndio sio moshi. Na wagonga nigonge nisigonge? Mwenzio aling'ang'ania, Bwana, kama usivyo utatembea na wewe vyovyote vile. Mchungaji wangu, vyovyote vile ulivyo, mimi nakupenda. Mimi nishaambiwa wewe ndio umenifikisha mbinguni. Habari ya wewe kufanya mambo yako ni wewe, lakini mimi nakupenda na mimi nitaenda mbinguni kupitia kanisa langu, kupitia imani yangu, wewe ndio mchungaji wangu wa kiroho. Unaweka msimamo. Wewe anamwambia sharti lazima ung'ang'anie. Tuna msomo mwingine wa kung'ang'ania hapa, tumalizie, tumwachie katibu muda wa kikao. Ehe, soma Mwanzo 32:24. Kung'ang'ania ni kanuni kubwa sana ili upate kubarikiwa. Lazima ung'ang'anie kazi, lazima ung'ang'anie wokovu, lazima ung'ang'anie Yesu, lazima ung'ang'anie ibada. Kuna Mkristo ananielewa huku?
Amina, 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 amina.
Inasemaje?
32:24. Yakobo akaa peke yake Na mtu mmoja akashindana naye mweleka.
Akakaa peke yake. Tamka vizuri maneno.
Yakobo akaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka.
Akashindana naye nini?
Mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, Akauteka,
Ndio. Akautegua.
Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Akateguka, ehe. Ndio.
Akasema, niache niende, maana kunapambazuka.
Niache niende.
Akasema, sikuachi
Siku hapo, ongea kwa herufi kubwa.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Tulia. Hebu kila mtu aseme sikuachi Yesu usiponibariki.
Usiponibariki.
Tamka tena, sikuachi Yesu usiponibariki. Lakini kuna masharti. Kuna nini? Akasemaje pale chini?
Akasema yeah, mstari wa
Sikuachi usiponibariki, akasemaje pale?
27. Akamuuliza, jina lako ni nani?
Wewe ni nani? Hata Yesu anauliza hapa, wewe ni nani?
Akasema Yakobo.
Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli.
Kaa hapo.
Amina.
Halo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sikiliza. Yakobo wanasema ilikuwa ni pande la mtu. Ametembea na mtu wakati wanaongea kule juu, Biblia inasema wakati wanaongea akagundua huyu sio mtu wa kawaida. Huyu naye ongea naye sio mtu wa kawaida. Mazungumzo yake, ongea yake ikaonyesha huyu mtu sio wa kawaida. Swali kwako, kule sokoni, mazungumzo yako wewe yanakutambulishaje? Wewe mbea unayonisikiliza, mbea wewe, mtoa taarifa za kanisani unazipeleka mtaani ambapo hawajaokoka, haziwahusu.
Wanakutambuaje? Wewe kijana, wewe ukikaa na vijana wenzio unapata muda gani wa kuongea maneno ya Mungu na maneno ya mademu? Wewe kijana, wewe binti, wewe binti ambaye hujaolewa, wewe mara ngapi unawaza kuhusu ufalme wa Mungu na vichwa? Na wewe mama, wewe mbea, wewe mara ngapi unakuja kuonyesha mavazi yako na mifuko yako ya yebo sijui kwenye kilioni, ukaacha kusudi la Mungu? Wewe mazungumzo yako yanaweza kukutambulisha wewe ni mtu wa namna gani kule mtaani, hata kabla hawajakuona, hata kabla hatujahubiri, wanajua huyu huyu huyu, kama naenda sali naye huyu, bora huku huyu. Wewe unasali yule, mnasali naye yule mama bora huku. Ni mlokole mzuri, lakini kwenye kuchama ndo wa kwanza kutafuta dela. Yaani watu wako tena wanaweza kusema iye unataka kufanya mchambe, kamchukua mama fulani ndio wa Pentecoste. Wewe mazungumzo yetu yanamfanya Mungu atutafsirishe kwa watu sisi ni watu wa namna gani. Halo, akagundua huyu si mtu wa kawaida. Sasa zilikuwa ni story asha zilikuwa story sawa, wakawa wanaongea hivi, wameshikana, wanapiga story bwana, mambo bwana, unatakiwa mtumikie Mungu sana. Ehe, safi. Aha, sasa ikafika masaa yanaenda, si inabidi tuachane hapo. Alikuwa kutoa mkono akaona Yakobo asema, ah, mzee vipi? Ah, alikuwa mkono mzee kahawa. Ehe, vipi? Ah, ehe, ah, zikawa ngumi. Cheza ngumi hapo, cheza ngumi, ngumi zimeenda kakae baba, Mungu akubariki. Wamepigana mieleka, wamepigana mieleka, wamepigana mieleka, wamepigana mieleka bila mafanikio. Hakuna aliyemwachia mwenzie. Akamwambia sasa, wewe bwana, vipi tena? Mbona uniachii niende, karibu kuna pambazuka? Akamwambia hivi. Sasa hapo nahisi wote walikuwa wamechoka. Malaika anamwambia wewe bwana, niache kumeshapambazuka, watu karibu waje. Na Yakobo mwenye yuko hoi hapo, sio tu hoi, wametembua mguu, wametembua mguu. Kwa hiyo baraka zina kanuni, haziji tu. Wewe unaenda kwenye TV kwa manabii, eti pokea gari, amina, pokea nyumba, amina. Sasa una nyumba bila kiwanja, kiwanja hauna, unataka nyumba. Kila kitu kina kanuni, lazima ununue uwanja, ununue kipande, ndio ujenge nyumba, si ndio? Sasa unasema pokea gari, amina, pokea hela, hela bila kazi wewe utapata hela bila kazi wewe.
Jamani.
Eh? Nini? Naitwa Yakobo. Yakobo. Ah, sasa hutaitwa Yakobo. Utaitwa Israeli. Lakini kuna masharti. Ngoma imeng'ang'ania. Bwana, sikuachi usiponibariki. Iwe jua iwe za hizi ni ama zangu ama zako. Ee Mungu, nimefungua ofisi yangu hapa, mimi ni fundi cherehani fresh, lakini iwe jua iwe mvua, sikuachi, siliachi jina lako hapa. Wewe una watu umewaandaa mashariki na magharibi na kusini na mashariki, na nyumbani nimeacha familia, lazima unibarikie hapa. Unamwambia Mungu, ee Mungu, nimeacha kazi zangu kule na jana nilikuwa kwenye ibada, lakini hapa kwenye biashara yangu nataka uniletee wateja. Ung'ang'anie, ung'ang'anie wokovu, ung'ang'anie Yesu. We mama usiyesikiliza, hata kama hujamsikiliza Paul wazamani, basi leo usikilize Kipala, maana hajawahi kukufundisha, ndio leo sikiliza, ng'ang'ania Yesu. Yesu ndio anayetuheshimisha. Wakati mwingine ukijifikiria mwenyewe heshima aliyokupa Yesu, leo usingekuwa hapo. Kuna wengine umezaliwa nao leo ukiwaona ni kama mama zako, lakini Yesu ndio amekufisha vazi la utukufu. Kuna wakati mwingine tunatembea mahali hatuna hela, lakini kwa sababu ya heshima ya wokovu ile, wanasema mwanangu, naomba 2,000, nakwambia "Ah, sina tu mtino, lakini Yesu amenipa heshima, unaona kama na malaki wewe. Yesu ni heshima. Ukimtumikia Yesu anakuheshimu, ukimng'ang'ania Yesu anakupa heshima, ukimng'ang'ania Yesu anakutambulisha. Halo, kung'ang'ania mwisho mwisho. Sasa ili ubarikiwe, kazi, kazi. Kuna watu Shambani kwa mchungaji analima mwenyewe, anapalilia mwenyewe, anavuna mwenyewe. Sio ajabu, yeye mwenyewe hana kazi. Amewahi kuamka sana saa 6 hapo, amewahi kuamka. Hebu soma hapo. Ehe, soma hapo. Kazi Mithali 26:13, 14 inasema wahi Asheri au bibi yako haina mithali? Wahi Mithali 26:13.